Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejesha tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kuweza kukusanyika mara nyingine katika sehemu tukufu ndani ya siku tukufu kwa ajili ya kuadhimisha shi'ar min sha'air al-Islam, ala wa huwa shi'aru yawm al-jum'a al-mubarakah al-azima. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala kama alivyotuwafikia kuweza kufika, inshallah atuwafikie tuwe ni waja ambao kila tunalolifanya inshallah huwa ni makbul, tuweze kuenda kulikuta kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa lipo katika mizani ya hasanati zetu inshallah. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Tukiwa katika mausim ya kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambapo Muislamu ndani ya maisha yake yote kuanzia kuzaliwa na mpaka kuondoka katika ulimwengu wa dunia, yeye yupo ndani ya munasaba wa kumkumbuka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kaifa la, kwa nini isiwe hali ni kwamba Muislamu yupo ndani ya munasaba ya kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo yeye asingejua ulimwengu, asingejua dunia, asingejua Uislamu, asingejua dini, hata maisha yako mwenyewe usingeweza kujiendeshea lau si Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo, kwa kuwa hali ni namna hiyo, ni lazima Muislamu katika wakati wake wote awe yeye yuko ndani ya munasaba wa kumkumbuka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hiyo ni umuman, lakini hususan alayamu tatafawat walmunasabatu kadhalika tatafawat, siku tofautiana na zile munasaba, zile season ambazo kwamba zinakuja kila wakati baada ya wakati, nyingine hutofautiana na nyingine. Ikiwa tumejiliwa na siku ambayo kwamba kuna haditha iliyotokezea kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, siku hiyo huwa ni tofauti kuliko ile siku ambayo kwamba hakuna tukio lolote ambalo linafungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ashahid wal khulasa katika maudhui yetu ni kwamba maadamu tunamkumbuka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na maadamu tuko ndani ya munasaba wa kuweza kujua kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndizo siku ambazo kwamba alizaliwa, tukiwa bado tuko katika kasi ile ile tukiendelea kumkumbuka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndio tukapendelea kwamba mawadhi zetu ambazo tunazungumzia katika jalasati zetu zote ziwe zitafungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atupe shauq, atupe mahaba, atupe ulfa ambao utafungamanisha nyoyo zetu na moyo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili kesho tukienda mbele ya Mola Tabaraka wa Taala tuwe tutaingia katika daira Ya ahlul mahbubiyya lillahi wa lirasulihi alayhi salatu wassalam. Tuingie katika fungu la waja waliokuwa wakimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo tutazungumzia maudhui ya kuangalia namna gani zilikuwa tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, namna gani ulikuwa muamala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, vipi alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuwekea mifano katika maisha yake, ili na sisi tuweze kuiga mifano kama hiyo katika maisha yetu, ili tuweze kufaulu kama namna ambayo ametutakia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama namna aliyotutakia Bwana Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lau hatutamfuata yeye, lau hatutamuiga yeye, lau hatutamtaba yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi fahamu kwamba hakuna kufaulu, sio kesho akhera, kwanza hapa hapa duniani hutoweza kufaulu. Ni mwanadamu gani ambaye kwamba ataweka maisha yake, afungamanishe maisha yake yawe kando na maisha ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kisha aweze kufaulu? Innahu mustahil, ni mustahili na haiwezekani kabisa mtu ambaye kwamba atakuwa maisha yake yako kando na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kisha aone kwamba yeye amefaulu. Hata kama utaona kwamba umepanda uwingu wa saba wewe, hali ya kuwa huna Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika maisha yako, hiyo sio kufaulu wala sio najah wala sio falah. Hata kama utaona kwamba dhahirul amri ni kwamba wewe umefaulu, lakini rudi uangalie katika haqiqatul amri, maisha yako yako namna gani, mwenendo wako uko namna gani, mwisho wako utaenda kuishia katika hali gani. Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo wa kufungamana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili tuweze kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira mbele ya Mola tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi huyu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ndiye kielelezo chema. Kwa hiyo kuwa ni kielelezo chema, kuwa ni mfano mwema, kuwa ndio mwongozo mwema ambao kwamba atakana Muislamu aufuate, ni lazima tumwangalie Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwa zile tabia ambazo kwamba ametuambia kwamba amekuja nazo, akituambia kuwa innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Tuangalie makarimul akhlaq ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Je, ilikuwa ni maneno tu alikuwa akituambia, ama je kuna mifano ambayo kwamba ni ya asli, kuna mifano ya uhakika ambayo kwamba alituonesha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama namna tutakaoona katika mawaqif kadha wa kadha, kama namna ambayo kwamba tutaona katika namadhij, mifano tofauti tofauti, tupate kuona namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa. Kwanza ukitaka kujua tabia ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, tumuulize kwamba kaifa kana khuluquhu alayhi salatu wasalam. Ewe nana Aisha, wewe ndio uliyekuwa mke wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na wewe ndio katika wake za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya Sayyidatuna Khadija, wewe ndiye mke uliyekuwa karibu na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam zaidi ya wake zake wote. Wewe ulikuwa ni mahbuba li Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana hiyo hatuna mtu ambaye kwamba anaweza kutusifia zaidi sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, miondoko ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, maisha ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam zaidi ya Nana Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kaifa kana khuluquhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia Nana Aisha alipoulizwa kuhusu sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kuhusu tabia na mwenendo wake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, angalia namna ambayo Mola tabaraka wa taala alimwafikia Nana Aisha kuweza kutupatia kalima ndogo, kalima ambayo itakuwa leo tutaifuata itakuwa ni maisha yetu yote, na kuweza kujua kwa urefu na kwa mapana namna ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alivyokuwa akiishi. Nana Aisha anaulizwa kaifa kana khuluquhu alayhi salatu wasalam, anajibu kwamba kana khuluquhu alquran. Sallu ala Muhammad. Vipi ulikuwa mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Vipi yalikuwa maisha ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam?
Vipi zilikuwa tabia zake? Anasema ukitaka kujua tabia za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, faqad kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'an. Hiyo ndio kwa ufupi alivyoweza na Aisha kutusifia muondoko na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Na Aisha amemaliza kazi yake, kazi imebakia kwetu sisi. Manake tutaka kujua kitu kwa ufupi, lakini tayari tushapewa mtihani mwingine. Manake mtihani mwingine ni kwamba yatakaniwa kama wataka kumjua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, uende ukatafute Qur'ani iko namna gani, uende ukaangalia Qur'ani ina sifa gani, uende ukaangalia Qur'ani ina tabia gani, tupate kujua kwamba hizi ndizo zilizokuwa tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa mtihani ulioko ambao kwamba ni mushkila waladat mushkila, kama wanavyosema wenyewe, ni matatizo ambayo yamezua matatizo. Matatizo yako wapi? Ni kwamba sisi hatujui Qur'ani iko wapi, hatujui Qur'ani ina nini ndani, hatujui Qur'ani ina nini nje. Mwenyezi Mungu inshallah aturegeshe katika kitabu chetu. Ukitaka kumjua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, shikamana na Qur'ani, uisome kwanza, alafu uitadabbar, alafu uitafakar, alafu uitafaham, uangalie kila namna ambayo kwamba itakupa wewe uweze kujua kwamba ndani ya Qur'ani kuna kitu gani. Sasa ikiwa wewe huikaribii Qur'ani, ikiwa wewe huisomi Qur'ani, fadlan an tadabbur, fadlan an tafahum, utajua vipi tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Soma Qur'ani uiangalie kwa tadabbur, soma Qur'ani uiangalie kwa at-tama'un, upate kujua vipi iko Qur'ani. Mola Tabaraka wa Taala anatueleza nini ndani ya Qur'ani, tupate kufahamu ni yapi aliyokuwa akiyafanya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ni yapi aliyokuwa hayafanyi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na sisi tupate kushikamana na yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya na sisi tuyafanye, tupate kuepukana na yale ambayo kwamba alikuwa akiyaepuka na sisi tuweze kuyaepuka. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao kwamba wataishi katika muondoko wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama namna ambayo Mola Tabaraka wa Taala ametuletea katika kitabu chetu kitukufu ambacho kwamba ni Al-Qur'anul Azim. Na Aisha anatuambia katika kutusifia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, anasema ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ahadan biyadihi la imra'atan wala khadiman. Anatuambia kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwahi katika maisha yake katu kabisa kumpiga mtu yoyote, sawa awe ni mwanamke, sawa awe ni mwanamume, sawa awe ni khadim. Hilo jambo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuweza kulifanya katika maisha yake hata siku moja, kwamba amemchukua mtu akampiga. Na pengine utasema kwamba mtu hapigwi mpaka kwa makosa. Je, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakukosewa? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakupigwa? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakunyang'anywa? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakutukanwa? Yote hayo ambayo kwamba wewe wayajua kwamba mwanadamu anaweza akafanyiwa, faida yake ikawa ni yeye ainuke ampige mtu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa zaidi ya hayo, lakini utasikiliza vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akirudi mabaya kwa mazuri, namna alivyokuwa akielekeza mema kwa mabaya. Alikuwa kama mti ambao ulikuwa umejaa matunda. Ndio akasema kwamba muumini mzuri na Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba yuwafanana na mti uliokuwa na matunda. Namna gani? Mti uliokuwa na matunda, binadamu atachukua jiwe atalirushia mti kama ule. Ni jambo baya kumrushia mtu jiwe, lakini mti utaregesha matunda kwa binadamu, utachukua matunda utaondoka. Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, na ndio namna inayotakikaniwa sisi kama Waislamu tuwe kupitia kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakumpiga mtu, hakumtukana mtu, wala hakufanya jambo lolote ambalo kwamba linaweza kumdhuru mwanadamu. Na Aisha anasema isipokuwa kama itakuwa ni jihad, kwa sababu jihad ni ibada, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa katika ulimwengu wake kuangalia ni lipi ambalo linamridhi Mola tabaraka wa taala, ni ipi amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niweze kuifanya, ni yapi makatazo ambayo Mola tabaraka wa taala ametukataza niweze kuyaacha, na sisi Mwenyezi Mungu atupe muondoko namna hiyo insha Allah. Sayyidina Anas ibn Malik Radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba khadamtu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam 10 sinin, nimemtumikia, nimekuwa mfanyikazi, nimekuwa khadim katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa muda gani ya Anas? Anasema 10 sinin, nimekuwa nikifanya kazi kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam miaka 10. Tayib, wataka kutuambia nini ya Anas? Anasema lam yaqul li fi shay'in fa'altuhu lima fa'alta kadha wala fi shay'in taraktuhu lima tarakta kadha. Sikilizeni Sayyidina Anas anatusifia tabia za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, anatueleza namna gani mtu aliyekuwa nyumbani, mtu aliyekuwa ameandika mfanyikazi, mtu aliyekuwa na khadim, namna inayotakaniwa uishi na khadimu wako, namna inayotakaniwa uishi na mfanyikazi wako, sawa awe ni Muislamu, sawa awe si Muislamu, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ametuamrisha mazuri hata kwa mtu ambaye kwamba hajaingia katika Uislamu, bali yule ambaye kwamba si Muislamu ni zaidi atakaniwa umfanyie mazuri, ni zaidi atakaniwa umuoneshe tabia za Uislamu ili upate kumvuta kwa Uislamu wako. Lakini leo imekuwa ni maal asaf, ni kinyume, Waislamu wanawatoa waliokuwa Mwenyezi Mungu amewaruzuku kutamka shahada, aliyekuwa ni muallafa, aliyekuwa bado imani yake haijakazana vizuri, Waislamu inakuwa ni sababu ya wale waliokuwa ni kariba ahadi fil Islam kurudi nyuma na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa ajili ya tabia zetu. Kwa nini? Kwa ajili ya khuluqi yetu. Kwa nini? Kwa ajili ya muamalati zetu ambazo kwamba zimefeli, kwa ajili ya tabia zetu ambazo kwamba badala ya kuwa ziwe ni mzuri zimekuwa ni aksi, ni kinyume. Sayyidina Anas anasema nimeishi nikimtumikia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam miaka 10, wala hakuwahi hata siku moja kunaambia katika jambo lolote ambalo kwamba nimelifanya, kunaambia kwa nini umefanya hivi, wala hakuwahi hata siku moja kunaambia katika jambo ambalo kwamba nimeliacha akanambia kwa nini ya Anas umeacha jambo kama hili. Sallu ala Muhammad. Hii ndiyo sifa ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo tabia na huu ndio muamala aliyokuwa nao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa huyu ni mfanyikazi wake, ama ikiwa huyu ni mfanyikazi ambaye kwamba Sayyidina Anas alitumwa na mama yake akaambiwa nenda ukamtumikie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alimtoa hadia na hiba kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ili aweze kupata baraka ya Sayyidul Kaunaini wathaqalain, imamu ahli al-mashriqain wal maghribain, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Muawiya ibn al-Hakam as-Salami anasema bainama ana usalli ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam idh atasa rajulun faqultu lahu yarhamuka Allah faramani alqawmu biabsarihim faqultu lahum wa thakla ummahatukum ma lakum tanzuruna ilayya hakadha faja'alu yadribuna afkhadhahum biaydihim fa'ariftu annahum yusammituni fasakattu falamma salla Rasulullah alayhi salatu wassalam ma ra'aytu mu'alliman aw ma ra'aytu ahsana mu'alliman min Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam innahu qala li ya rajul inna hadhihi almasajid la yasluhu laha shay'un min hadhihi inma huwa takbirun wa tasbihun wa qira'atun lilqur'ani al'azim. Huyu Muawiya ibn al-Hakam Salami anatueleza kisa chake ambacho kwamba ni yeye mwenyewe kilimtokezea mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atuambia kwamba mara moja nilikuwa msikitini tukiswali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mara mmoja katika watu pale akapiga chafya, kama ambavyo iko katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah وليقل له صاحبه يرحمك الله فإذا قال له صاحبه كذلك فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم. Wakati mmoja wenu anapoenda chafya basi na aseme alhamdulillah. Anaposema alhamdulillah, aliyoko pale amwambie yarhamukallah. Akisha kuambiwa yarhamukallah, na yeye aregeshe vile vile awaambie kwamba yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sasa huyu Muawiya ibn al-Hakam as-Salami anasema mmoja alipiga chafya na sisi tunaswali. Alipofanya jambo kama lile, mimi nikamwambia yule mtu yarhamukallah.
Asema nilipomwambia namna hiyo nikaona alqaumu ramani biabsarihim, wale walioko pale katika Waislamu ambao tunaswali nao wakaanza kunikodolea macho, wakaanza kuniangalia kwa macho ambayo kwamba ni ya gharaba, macho ambayo kwamba si ya kawaida. Nikafahamu kwamba hawa watu wananiangalia kwa kitu ambacho kwamba ni cha ajabu. Nikamwambia, malakum ya qaum, muna nini? Mbona mnaniangalia namna hiyo? Maanake amestaajabu, amefanya jambo ambalo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amemwamrisha kufanya, amefanya sunna, amemrahamu Muislamu ambaye amefanya chafya. Asema watu wakaanza kuniangalia. Nikamwambia, mna nini? Mbona mniangalia namna hiyo? Nililoliona walilo nijibu ni kwamba wakaanza kupiga miguu yao, manake wakaanza kupiga mapaja kwa mikono. Muawiya ibn al-Hakam Salami anasema kwamba walipofanya namna hiyo nikafahamu kwamba hawa watu sasa ni kwamba wananinyamazisha. Fasakatu, na mimi nikanyamaza. Asema falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alipomaliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuswali, asema wallahi sijaona, sijawahi kupata kuona maisha yangu katika maisha niliyoishi mwalimu aliyekuwa mzuri, mwalimu aliyekuwa na uslubu wa kupita kiasi katika taalim kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alilolifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema aliniita. Aliponiita akanambia kwa upole, ya Muawiya, hii misikiti ni sehemu ambayo kwamba haisuluhu mambo kama hiyo, ama kwamba hii ni swala, haitakikaniwi ndani yake mtu kufanya vioja, haitakikaniwi ndani yake mtu kuzungumza, haitakikaniwi ndani yake mtu kufanya harakati, isipokuwa kitu ambacho kwamba kinatakikaniwa katika swala ni tasbih, ni tahmid, ni tahlil wa qira'atun lilquran. Na ndani ya swala ni kusoma Qur'ani peke yake na kufanya tasbih na kufanya tahlil na kufanya tahmid na kila ambalo kwamba linahusiana na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwa uslubu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alionambilia, sijawahi kuona maisha yangu aliyekuwa na uzuri wa kufundisha, aliyekuwa na uzuri wa tarbia, aliyekuwa na uzuri wa uslub kushinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Hapa twaelewa nini? Hapa twafahamu nini? Twaona nini katika mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam? Angalia upole aliokuwa nao, angalia uslub aliyokuwa nao, angalia hikma aliyokuwa nao, ili na sisi tupate kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi huyu Mtume Muhammad ndiye kielelezo chema, amekuwa kwenu nyinyi ndiye mtu ambaye peke yake mnayefaa kumuiga, na nyinyi mumuige. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku na atupe nguvu za kuweza kumuiga Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Katika hadithi nyingine imekuja kutoka kwa Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu, anatuambia Sayyidina Anas, bainama nahnu nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam idh jaa a'rabiyun fabala fil masjid. Anasema wakati tunaswali na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mara akaja mmoja katika watu wa mashambani, watu waliokuwa wako nje ya vijiji au nje ya miji, akaja na yeye anaswali pamoja na sisi. Mara mtu kama huyu akaenda akakojoa sehemu kando katika msikiti, katika kipembe fulani cha msikiti akaenda akakojoa. Asema alipokojoa mtu kama huyu, maswahaba wakaja juu, kila mmoja atakapatilize yeye kumpiga mtu kama yule, kila mmoja atakapatilize yeye kumkemea mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu amefanya kitendo kibaya, kwa sababu amefanya jambo ambalo kwamba liko kinyume na sheria. Amefanya jambo gani? Amekojoa msikitini. Lakini pale muallimu annas yuko pale, inma bu'ithtu muallima, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye anasema mimi nimetumilizwa kwa kuwa niwe mwalimu, nije kuwafunza, nije kuwapa taalima ambayo itawaongoza nyinyi katika ulimwengu mpaka kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza maswahaba wasimpige, akawaambia da'uhu, mwacheni, msimfanye kitu. Akamuita karibu yake Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, ya hadha, ewe jamaa ambaye kwamba umekojoa msikitini, nataka kufahamisha kwamba huu ni msikiti, hii ni bait min buyutillah, inna hadhihi almasajid la tasluhu laha shay'un min dhalik, haifai kufanya mambo kama haya, Haya ni mambo ambayo kwamba hufanya sehemu ambayo kwamba ni haswa ya kufanya vitu kama hivyo, lakini misikitini mtu hafai kukojoa, msikitini mtu hafai kuleta uchafu, msikitini mtu hafai kuleta kitu ambacho kwamba ni katika mambo ya najasa au mambo ambayo kwamba hayafungamani na baitu min buyutillah. Asema mtu kama huyu, wallahi niliona ajabu kwa khuluqi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, basata na tawadhu na uslub na lin na latafa, kila sampuli ya upole na kila sampuli ambayo kwamba itamvutia Muislamu mbele yako, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimuonesha sahaba kama huyu. Baada ya hapo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam fa arsala dalwan min ma fasakabahu ala mahalli najasa, akamtuma mtu aende achukue ndoo ya maji, ikaletwa ndoo ya maji msikitini, akamimina katika sehemu ambayo kwamba yule bwana alikuwa amekojoa. Hebu angalia kama ni mimi na wewe, hebu sasa hivi tu mmoja asimame hapa atuoneshe vioja, atatutosha sisi hapa tulioko? Wallahi hatatutosha. Kila mmoja atatamani kwamba naye atabaruku japo ni ngumi moja ampate. Kwa nini? Kwa sababu amefanya kitu ambacho kwamba kinakwenda kinyume na Uislamu, kinakwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo lazima tumuoneshe, tumtie adabu. Hana adabu jamaa. Lakini umefahamu au umesahau kujua au hukuweza kujua kwamba hiyo hiyo sheria ambayo kwamba wewe unataka kuitetea imekueleza al-khuluqul hasan, imekueleza tabia nzuri, imekufunza kwamba umfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia zile sehemu ambazo zimefanana na lile tukio ambalo kwamba limekutokezea wewe, namna alivyopita Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, namna alivyotaamal Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi huyu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye kielelezo chema, na nyinyi mumfuate na nyinyi mumuige. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku tuweze kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tukiangalia sehemu nyingine, Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu anatueleza wakati mmoja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatembea. Wakati anatembea alikuwa amebeba kitu ambayo kwamba inaitwa ni shali kama hii, lakini shali yenyewe ilikuwa inatoka upande wa Najran. Wenye kutueleza hadithi anatuambia kana ghalidhan, ilikuwa nzito sana ambayo kwamba ni ngumu. Asema mara pale pale akatokezea mmoja katika maarabi akamshika Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akamkunja na kishali kama kile, akamzungusha ile nguo, akambana sana shingo, akambana Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, sallu ala Muhammad, mpaka shingo yake Rasulullah alayhi salatu wasalam ikataathar, ikaathirika, ikatoka alama, ikawa nyekundu shingo ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Masahaba wamechamka, wataka kumpiga mtu kama yule. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ala rislikum da'uhu, mwacheni msimpige. Una nini mbona wafanya hivyo? Bwana anamwambia, ya Muhammad, a'tini min mali llah inna hadha almal laysa malu abik wala maluk. Ya Muhammad, lililonifanya mimi nikufunge namna hii na kuambia unipatie yale mali ambayo kwamba ni mali ya Mwenyezi Mungu. Haya mali ambayo kwamba uko nayo wewe mkononi kwako sio mali yako ya Muhammad. Haya mali uliyoko nayo wewe ya Muhammad sio mali ya babako, na kuambia unipatie mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu angalia uslub aliyotumia mtu kama huyu. Leo ikiwa yeye hali yake yale mali hana haki nayo, si yake, mali yako katika mkono wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye kwamba ndiyo kiongozi ya Waislamu, ambaye kwamba mali kama yale yako katika milki, almilku tam, milki iliyokamilika yako kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Huyu bwana hahusiki nayo, lakini akaenda akamshika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hebu kidogo urudi kwako kwa upande wako, ikiwa una kitu cha mtu ambaye kwamba ni chake mwenyewe umekishika wewe, kama ni deni, kama amekupa kumwekea, kisha yeye aje akushike akubane namna hiyo, bwana nipatie mali yangu, ni kweli ni yake, lakini hebu niambie, kwa hii hali ambayo kwamba atakushika wewe, utaregesha kitendo gani? Utaregesha uslubu namna gani? Utaregesha raddul fi'li kiasi gani? Pale kama si mangumi na mateke, basi kwa uchache kama uko na kisu karibu hapo, mambo yatabadilika. Lakini hebu tumuige Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia usluba ambao alitumia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kushikwa na kubanwa shingo mpaka shingo ikaathirika, mpaka shingo ikafura na ikawa nyekundu. Alipomwacha mtu kama yule, kumwacha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alimzungukia na kumwangalia na kumpa tabassam, Na kumcheka, na baadaye akawaamrisha maswahaba, endeni mkamchukulia yale mali ambayo kwamba si ya babangu wala si ya mamangu, yale mali ambayo kwamba yamemfanya mtu kama huyu kunibana shingo namna hii, endeni mkachukua mumpatie. Sallu ala Muhammad. Haya yote si kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam yuwayafanya kwa ajili ya nafsi yake, la, si kwa ajili ya maslahi yake, si kwa ajili ya namna kwamba ambayo kwamba inarudi kwake yeye. Haya ni mafunzo ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, almusharri'u al-a'zam, mwenye kutuwekea sheria, mwenye kutuwekea tabia, mwenye kutuwekea mistari ambayo kwamba tukiifuata tutakwenda vizuri katika ulimwengu wetu, na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tukapate mazuri. Anatuonesha sisi, anatuwekea sisi, anawapa mafunzo wanafunzi wake ambao kwamba wako mbele yake, mafunzo ambayo Bwana Mtume alikuwa na uhakika kwamba na mimi na wewe leo tutayaelewa, na mimi na wewe leo tutayafahamu, na mimi na wewe leo tutaweza kuyaelewa na kupata kuyasikia mafunzo kama haya. Maksudi ni tupate kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kielelezo chema, alikuwa ni mfano mwema, alikuwa ni mithali mzuri. Lakini si kwamba tu basi ni mithali mzuri imewekwa, la, mfuateni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Al-iqtida, kumfuata ndio kitu ambacho kwamba ni muhimu. Anatuambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, hatoamini mmoja wenu mpaka ziwe hawa zake zinakwenda kwa kufuata yale ambayo kwamba mimi nimekuja nayo. Hawa ya nafsi yako iwe inakutuma katika yale ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuja nayo. Kesho ukipata mtu barabarani akikushika akikupiga ngumi, hawa yako ya kumregeshea iwe inafungamana na hawa na yale ambayo kwamba amekuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Tutasema la, ustadhi leo watufundisha kwamba tukipigwa barabarani basi tu inamishe shingo tu, tusifanye kitu. Naam, fanya hivyo, hutokuwa umekosea katika ulimwengu wako. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, ambapo Uislamu umekuwekea mambo tofauti tofauti, umekuwekea upande huu na umekuwekea upande huu, ukitaka fanya hivi, ukitaka fanya hivi, lakini kisha Uislamu umekuchagulia, lau utafanya moja katika haya, basi hili ni bora kwako wewe. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Lau mtu atakufanya jambo ambalo kwamba na wewe waweza kumlipiza, basi faaqibu bimithli ma uqibtum bih, na wewe mfanye vile vile ambavyo kwamba amekufanya, usiongeza kitu. Ukiongeza sheria itasema sasa wewe uregeshewe tena, itakuwa matatizo wa hakadha. Kwa hiyo ikiwa mtu amekufanya jambo na umeshindwa kusubiri, basi na wewe kama utalipa ulipe vile vile kwa kiasi ile ambayo kwamba amekufanya. Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih, mkifanywa jambo basi na nyinyi rejesheni vile vile mlivyofanyiwa. Lakini Mola Tabaraka wa Taala kwa kuwa ametuumba huku akitutakia mema, akitutakia hasana, akitutakia yale ambayo kwamba ndiyo mazuri zaidi, tukiyafanya tutakwenda mbele ya Mola Tabaraka wa Taala kwa haraka. Akatuambia kwamba wala in sabartum la huwa khairul lisabirin, lau mtasubiri lakini basi hayo ni mazuri kwa wale ambao kwamba ni wenye kusubiri. Je, hutaki mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hataki mema? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa hataki mazuri? Ama yeye alikuwa hajui kuliko sisi? Lakini kidogo kidogo, kwa kiasi Muislamu anavyojilelea moyo wake, kiasi Muislamu unavyojilelea hawa yako, kiasi Muislamu unavyojaribu kuishinda nafsi yako, ndio kiasi Mola Tabaraka wa Taala anaokupa. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watakuwa wakifanya kazi ya kujipinda, watakuwa wakifanya kazi ya kupambana na nyoyo zao, watakuwa wakifanya kazi ya kupindana na nafsi zao, watakuwa wakifanya kazi ya kushindana na hawa za nafsi zao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza. Manake kuwaongoza ni kwamba Mola Tabaraka wa Taala atakupa ile njia na atakupa ile sababu na atakupa ule moyo ambao kwamba umemiminiwa maji ya Zamzam. Hata mtu akakufanya lolote, wewe hata uhisi, unamwambia jazakallahu khair. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna madha qalu qalu salama. Waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba wakitembea katika barabara wanatembea polepole kwa kushuhudilia kwamba hii ardhi ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tumeambiwa wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwa maringo katika ulimwengu, usitembee kwa maringo katika ardhi. Kwa hiyo ibadur rahman ni wale ambao kwamba wanatembea polepole na wakipambana na majahili barabarani Wakiwaonesha maudhi, wakiwaonesha matatizo, wanasema salama, mimi kwako ni amani, utakalo nifanya mimi nakwambia jazakallahu khair. Huu ndio uslubu ambao alikuwa nao Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wewe sema huwezi, wewe sema si mjinga, wewe sema si dhaifu, wewe sema si bwege, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hayo unaoyasema wewe alikuwa anayajua zaidi kuliko wewe, lakini alikuwa uslubu wake na mwenendo wake anapopambana na Makureishi, anapopambana na makafiri, ulikuwa ni uslubu namna hii: khudhil afw wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Chukua msamaha, kila unalofanywa uwe tayari kutoa msamaha kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku tuweze kumfuata Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Yule Da'thur alikuja akamshikia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam panga au upanga ambao ulikuwa tayari anaweza kumdunga Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akimwambia ya Muhammad, man yamna'uka minni, ni nani atakayekuzuia wewe, ni nani atakayekutetea wewe na mimi sahihi ya Muhammad? Manake uko chini na mimi tayari niko na upanga mkononi, hakuna lingine ni kuuteremsha tu na kumaliza. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Allah, ni Mwenyezi Mungu ndiye atakayenitetea, kama alivyomwahidi kwamba Allahu yaasimuka minan nas, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuhifadhi wewe na watu. Na fi'lan aliposema Allah, yule bwana akatetemeka, upanga ukaanguka chini. Kwa pole pole Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasimama akauchukua. Waman yamna'uka minni al'an, hebu niambie na wewe kama mimi aliyenitetea ni Allah, waman yamna'uka minni, na wewe ni nani ambaye atakutetea na mimi sahihi? Hana Allah, hakuwa na mtu ambaye kwamba aweza kumtetea. Zilizomtetea ni khuluq na tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Alimwambia ya Muhammad, kun akhan karima, kuwa ndugu mzuri. Una ndugu pale ulikuwa unataka kuniua, sasa unaambia niwe ndugu mzuri. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliteremsha upanga wake akamwambia nenda wewe, nimekusamehe. Kitu ambacho kwamba kilipatikaniwa ni kitu gani? Faida iliyokuja ni nini? Thamara iliyodhihiri pale baada ya kupatikaniwa kitendo kama hicho ilikuwa ni bwana kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hamtoongoza Uislamu kwa nguvu, hamtoongoza Uislamu kwa hawa, hamtoongoza Uislamu kwa kiasi ya mapendekezo ya nyoyo zenu na nufusi zenu ambazo kwamba ni al-ammaratu bisu. La, an-nafsu al-ammaratu bisu haiwezi kuongoza Uislamu, walakin bi akhlaqikum, innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum walakin fas'uhum bi akhlaqikum, au kama jaa an al-Mustafa alayhi salatu wasalam. Hamtoweza kuwatosheleza watu, hamtoweza kuwapumbaza watu, hamtoweza kuwafurahisha watu kwa mali zenu na nafsi zenu, lakini watoshelezeni kwa tabia zenu ambazo kwamba mtaziiga kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa kwenu nyinyi ni kielelezo chema. Kwa hiyo maana ya kielelezo chema, maana ya mfano mwema, maana ya mithali njema ni kwamba sisi umma wake na tunajifakhiri kuwa ni ummat Muhammad, lakini fakhri haiji tu kwa maneno. Fakhri yako ni usimame na kumfuata yule ambaye kwamba wajifakhiri kwa ajili yake, wafurahi kwa ajili yake, umeokoka kwa ajili yake, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Allahumma ja'alna wa iyyakum min ahli alkhair, Allahumma ab'idna wa iyyakum min kulli shar, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.